Wakazi kaunti ya Tana River wamehimizwa kushirikiana na vitengo vya usalama kaunti hiyo ili kuzuia uhalifu na kuendeleza amani ambayo imekuwepo baina ya jamii za kaunti hiyo. Serikali ya kitaifa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM limeandaa msafara wa kueneza amani katika vitongoji vya mji wa Hola na vilevile kuandaa mchezo wa soka ambao umeshirikisha timu za upande wa utawala na upande wa raia, lengo kuu ikiwa ni kuboresha ushirikiano baina ya raia na vitengo vya usalama. Joseph Kanyiri ni mmoja wa maafisa wakuu katika kituo cha kuzuia na kukabiliana na itikadi kali nchini NCTC.
Hii shughuli ambayo tumekuwa nayo tangu jana ilianzia na road show, road caravan. Madhumuni yake ni kuleta uhamasisho kwa wakaaji wa Hora, Tana River County kuhusiana na itikadi kali, kuhusiana na mambo ya violent extremism, na tukiweza kushawishi vijana wasiweze kujiunga na makundi ambayo yanazua rabsha, wazitumie fujo kutatua mizozo ya kijamii. Pamoja na wale ambao wameshiriki kwa shughuli hizo za jana, ilikuwa uhamasisho kuhusu masuala hayo. Na hii leo tumekuwa na mpira ambapo mfadhili wetu ameweza kuzipea timu kadhaa kutoka sehemu hii sare za kuchezea mpira, mipira na pia kutoa kikombe ambacho tumeweza kutunukiza timu ambayo imeshinda. Hii ilikuwa kutumia sport na mpira haswa kusambaza ujumbe wa amani kwa hii kaunti, na ni mbinu ambayo tukitumia nchi nzima tunaweza tukahusisha vijana wetu kufanya masuala na kufanya mambo ambayo ni mazuri, ni mambo yanachangia kwa amani, na tukitumia huo muda pia kuweza kusambaza jumbe za amani, ushawishi kwa vijana na hamasa wasiweze kujiunga na makundi ya kigaidi, violent extremist group. Na nafikiri kwa pakubwa tumeweza kufaulu, manake mpira wenyewe ulikuwa umehudhuriwa na watu wengi, na ile caravan iliweza kuhudhuriwa na watu wengi na ujumbe umeweza kufika.
Aidha, Kanyiri amehimiza wakazi kuripoti visa vyovyote vya utovu wa usalama bila woga, kwani vitengo vya usalama vimewekwa kusaidia jamii kuishi kwa amani bila vurugu.
Tunazidi kuwaomba wananchi, ikiwa wataona jambo waseme jambo. Pia malengo ya haya mambo tumekuwa tukifanya jana na leo ni kuleta umoja, uwiano na utangamano kati ya wananchi na officers wetu, ndio tukaboresha na kuingia hatua hiyo nyingine ya kuzidi kuimarisha usalama, ndipo wekezaji waweze kuwekeza, vijana waweze kuhusika kwa mambo ya amani na waweze kupea officers wetu habari kemkem kuhusu masuala ya usalama. Ndipo tuwasema usalama ni jukumu letu pamoja, na ndipo tukua tukihimiza pia ukiona jambo sema jambo, ukiona neno sema neno, ukisikia neno eleza officers wa usalama.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.
Hii uniform mnaona, msiogope. Nikikuja kusalimia unanisalimia, si ndio?
Sisi tunapigia debe mambo ya usalama. Nakwambia usalama ni jukumu letu pamoja.
Usalama ni jukumu la pamoja.